Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mkuu wa Jeshi la Polisi mkoani Katavi ASP Ali Makame mapema leo hii akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo jeshi la polisi mkoani Katavi limefanikiwa kuwatia hatiani watuhumiwa 10 kwa kupatikana silaha 7 aina ya gobore, na silaha hizo zimekuwa zikitumika kwa kufanya uhalifu wa kuua wanyama katika hifadhi.
Kuna kupatikana kwa silaha, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Katavi tunapenda kuwajulisha wananchi kuwa kutokana na operesheni na misako mbalimbali iliyofanyika kwa kipindi cha Februari hadi Machi, tumefanikiwa kukamata silaha 7 aina ya magobore na watuhumiwa 10 waliokuwa wanamiliki silaha hizo kinyume na sheria za nchi pamoja na risasi 28. Haya ni magololi ambayo wakiyatumia kwa uwindaji haramu huwa wana waangamiza wanyama wetu hawa. Kwa hivyo hawa tumewakamata watuhumiwa hao 10 na silaha zao 7, na taratibu zimeshakamilishwa, tayari wameshafikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Katavi limeendelea kuendesha operesheni zake na kufanikiwa kupambana na wahalifu na makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitekeleza uhalifu mkoani hapa.
Kutoa taarifa ya matukio hayo yanayofanywa na hawa watoto watukutu ambao kwa hapa mkoani kwetu wanajulikana kwa jina la damu chafu, manyigu, kaburi wazi na majina mengine mabaya, kwamba sisi jeshi la polisi mbali ya kufanya misako hiyo pia tunaangalia na vitendo vinavyofanywa na hawa watoto watukutu, ambapo tayari kwa kipindi cha Februari hadi Machi mwaka huu tumeshawakamata jumla ya watoto 15 ambao maarufu wanajulikana kwa jina hilo nililolitaja, damu chafu, kaburi wazi, manyigu. Kutoa taarifa ya matukio hayo yanayofanywa na hao watoto watukutu ambao kwa hapa mkoani kwetu wanajulikana kwa jina la damu chafu, manyigu, kaburi wazi na majina mengine mabaya, kwamba sisi jeshi la polisi mbali ya kufanya misako hiyo pia tunaangalia na vitendo vinavyofanywa na hawa watoto watukutu, ambapo tayari kwa kipindi cha Februari hadi Machi mwaka huu tumeshawakamata jumla ya watoto 15 ambao maarufu wanajulikana kwa jina hilo nililolitaja, damu chafu, kaburi wazi, manyigu na mengineyo, na tayari wameshafikishwa mahakamani na hukumu zilizotoka kwa taarifa niliyoipata ni kwamba wamepigwa faini ya kila mmoja kulipa shilingi 50,000. Kupatikana kwa nyara za serikali, kwamba tarehe 26 mwezi wa 3 majira ya saa 6:26 usiku huko maeneo ya Msemulwa, kata ya Msemulwa, tarafa ya Kashaulili, wilaya ya Mpanda na mkoa wa Katavi, katika operesheni inayoendelea dhidi ya uhalifu na wahalifu, jeshi la polisi mkoa wa Katavi lilifanya msako mkali na kisha kufanikisha kuwakamata Omari Lukele miaka 56 mkazi wa Kigoma na Dennis Davis miaka 44 Mchaga mkazi wa Kigoma, wakiwa na meno ya tembo vipande 6 ambavyo vilihifadhiwa kwenye mfuko wa sulfate na kufichwa ndani ya nyumba yao wanayoishi. Watuhumiwa hawa tayari wameshafikishwa mahakamani.
Nikiripoti matukio kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa PBTV.
PBTV ni yetu sote.